Kama hii nimenunua tu hata miezi ijaisha. Gari iko na shimo. Ai. Nimechoka na hii.
Omusiani omumarachi otula tingolo.
Yaani ndio itakuwa kazi yangu ya kila siku. Mimi ni kutoa, kuanika. Kutoa, kuanika. Ah, mimi nimechoka. Nimechoka. Sijui nyumba yangu imetoboka. Ama shida ni nini?
Vijana wa vituko, vijana wa visanga, vijana wa CHESACHESS,
Dadi, baba. Kwa kweli, baba.
Vijana wa
Ni nani huyu?
Unalala saa hii?
Bwana.
Mm.
Kuja kwangu na kuja pole pole, mambo ya kugonga mlango wangu. Ah, no, no, no.
Ni sawa dadi.
Kijana wangu habari?
Mzuri sana dadi. Nakuona.
Niko bwana.
Pole na usingizi.
Huko mumeamka aje huko chini?
Tuko tu. Tuko tu. Tuko tu.
Unajua wewe sio mtu wa kukuja kwangu hivyo hivyo, lazima uko na jambo.
Tuko tu. Jambo iko lakini kidogo.
Mm.
Kidogo.
Mm.
Sasa dadi, niko na shida kidogo.
Shida?
Sasa kwangu huko mimi huyu mtu naona ni kama
Kijana, ongea kitu mimi naelewa. Mtu gani? Mtu gani? Najua sikupati.
Mama wa boma, Mke wangu.
O, mke wako? Eh.
Omusiani omumarachi otula tingolo.
Sasa huyu kila siku bwana kazi ya kutoa malazi nje, kutoa malazi nje, malazi nje. Sijui nyumba yangu ilitoboka, na mimi nikiangalia kwa nyumba, nikiangalia juu hakuna shimo hata moja, lakini kila siku malazi nje.
Sasa wewe unapiga hesabu ulioa mwanamke, wakati watu wanaoa wanawake na wewe unaolewa kama mwanaume, wakati wanapeleka watoto shuleni na wewe unapeleka ng'ombe shuleni. Sasa huyo ni mwanamke shwari?
Na mimi nimechoka, nisaidie, nimechoka, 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 nimechoka.
Huyo ni mwanamke? Huyo ni mwanamke msungo.
Unasikia mwanaume kuchoka, nimechoka.
Na bado utachoka. Wacha nikwambie, huyu mwanamke hafai kuitwa mwanamke. Huyo anaitwa mwanamke spare part, mwanamke msungo, mwanamke hana nyuma wala mbele, kazi yake ni pele pepe. Juzi nimepita hapo nimemwona kama amekaa, kazi yake ni kufanya nini? Kufagia kama ameketi. Huyo ni mwanamke? Ye wadesha simwero haukuwa mwanamke Ameketi.
Anafagia na ameketi.
Huyu ni mwanamke? Siwezi ongea kwa maana nikiongea kwa manyumba za watoto wadogo atasema huyu mzee anaongea ati mara huyu ameingia nyumba yangu. Sitaki kuingilia nyumba yako.
Omusiani omumarachi otula tingolo.
Wewe chenye ufanye, mwanamke kama huyo hastahili kuolewa. Anakojoa kwa malazi.
Tena mbaya.
Mwanamke anakojoa.
Unafikiria ni mto inateremka, inateremka.
Yes. Mwanamke anakojoa kwa malazi. Yaani hana break.
Kwambia
Ni kama pipe ya mafuta kutoka Rwanda kwenda Mombasa.
Hivi hivi hivi.
Mwanamke huyo hastahili kukaa kwa hii boma. Kulingana na babu wa nani kwa boma, hastahili kukaa kwa hiyo boma. Mwanamke hastahili kukojoa kwa malazi. Anakojoa kwa malazi kama nani?
Mimi na hii degree yote.
Degree. In fact, I use my money.
Motoka.
You somebody msukula head. You somebody. Sasa fanya hivi. Wacha mimi nifanye namna gani? Wacha mimi nishughulikie kwanza nyumbani. Hiyo maneno tutatengeneza baadaye. Sawa?
Sawa dadi.
Tutaunda baadaye hiyo maneno.
Sawa baba. Nisaidie tafadhali.
Mimi ndo nimekuita. Na nimekuita kama mzee mwenzangu. Nimekuita kama mzazi mwenzangu. Sikutaka mambo mengine yatokee. Unajua mtoto wako kijana yako alichukua msichana wangu. Na alipochukua huyo kijana, tangu achukue huyo msichana, hajawahi kanyaga kwangu hapa na sijui ni nini inaendelea.
Omusiani omumarachi otula tingolo.
Kwa hivyo nimekuja tu uniambie tunaonana lini peke yake.
Sikuelewi mzee, sikuelewi kabisa. Sikuelewi.
Kitu itafanya unielewe, huyo msichana alienda shule, huyo msichana alienda shule class 1 mpaka class 8, akaenda class form 4. Kaa ukijua tu huyo msichana alipozaliwa kuna malezi alilindwa nayo. Number 3, school fees aliwacha kwa shule ndiye akaenda kuelekea kijana yako. Sijaona kitu ati ng'ombe.
Kidogo tu baba. Kidogo tu. Alifika class
Form 4.
Bana omundu nobukula mpaka ukuwe na kitu ambayo unapeleka huko, hata kama ni ng'ombe upeleke. Nataka ng'ombe, nataka ile pesa ya shule, nataka vitu zangu nirudishiwe. Ndio atakuwa freedom kwa boma yako. Lakini mtoto yangu hawezi kuwa anafanya kazi kama pakasi. Anafanya kama ni pakasi kwako na kwangu hapa sina chochote kinaonyesha nilizaa.
Bas. Mzee mwenzangu, mzee mwenzangu Okudo,
Niimosia, ndakumoseria. Ndio.
Omusiani omumaraki otula Tingolo.
ukitaka kujua thamani ya kijiko,
Aha.
pakulia nyama, kuku, usipakulie kunde. Ukiona ukiwa nacho, usijisemee ndani ya roho yako kwamba wewe ni mwerevu, na usione kama mimi sina ukaniambia mimi ni mjinga.
Sisemi huna, ulichukua mtoto yangu, na maana ya mtoto kuchukuliwa ni nini? Mtoto kuoleka ni kulipa.
Okudo, Okudo, sikiza vizuri, nataka unisikize vizuri kabisa kabisa.
Kuna chakula?
Umenisikia vizuri? Just hear my words. Umesema mtoto wako amesoma up to form 4. Sijui ni class 4 ama ni form 4. Unajua you are now confusing me, confusing myself. Omukhana wowo nomudofu wesichieno, yani ni bibi mzungu wa ajabu. Ule msichana afanyi kazi, jambo la kwanza anakojoa kwa malazi.
Hai! Alianga banzibula.
Msichana yako anakojoa kwa malazi kila siku, nashindwa hii nyumba, hata mtoto hayuko, lakini malazi yanatolewa nje kila siku, malazi malazi nje, eh?
Omusiani omumaraki otula Tingolo.
Agripina mukhananga Agripina siyanyalakho khubuliri. Kweri ifuko isira. Agripina siyanyalakho khubuliri.
Sasa
Sema tu huna cha kuleta.
hiyo ni ya kwanza. Ya pili,
Li.
msichana wako ndio ule anajaza choo kila siku, kukula anakula kama trakta, kufagia mlango peke yake atafagia mwaka moja, miaka 10 anafagia kama amekaa chini. Yani aki, kizungu pia ni shida, anafagia kama ameketi chini. Sasa mimi nashindwa, kijana yangu alioa bibi ama alioa super drum ya maji? Kama ni super drum ya maji aniambie, kama ni bibi aniambie, kama ni dustbin aniambie, because I can't allow this.
Wesitana namna hiyo msichana wako khandi sokhalibisiamo tsimoni mukhana ngori ngubisia sa murakita orio ta.
Unaniambia kwamba
Kama ni hivyo, nafasi kwao bado nayo.
hata
Nafasi kwao bado nayo. Huwezi chukua mtoto wangu unaniambia ati nawachilianga kwa malasi ya mtoto yako. Ni malasi gani anawachilia?
Hatutaelewana hii.
Ah.
We can't allow this one.
Lakani Agripina khudekha mukhatala khatakha nga khano. Khatala khauma siosi siosi.
Huyo msichana yako hata ungeniambia nikuje na yeye.
Omusiani omumaraki otula
In fact she has been coming.
Ni wewe ulioe, ni wewe
Tingolo.
Ningemkujia msichana afanye kazi kwa boma.
ulioe. Sasa nyinyi ndio wazazi wenye wanaingilianga maneno ya watoto.
Hakuna, hakuna.
Nyumba ya mtoto unaingianga namna gani upate ati mtoto watoto wamekojoa?
Nyumba kijana yangu tangu aanze kuishi kwa hiyo nyumba hajai tandika malazi, lakini malazi kila siku nje nje.
Ah. Sema uli mkumbavu sana hata kama ingekuwa ni nikwambie mzee mwenzangu.
Kuna hakuna, hakuna.